VOP TV ni sauti ya watu. Sauti hii leo hii imeamua kusafiri moja kwa moja kuelekea katika maeneo ya Kilimahewa ambapo kuna tukio limetokea la msichana na mvulana kuibiwa simu zao majira ya mchana. Na matukio haya huwa yanatokea mara kwa mara katika maeneo haya, mtu kupigwa mapanga, kuuliwa na kufanyiwa matukio mbalimbali, ikiwa mchana, ikiwa usiku, lakini matukio haya yanatokea. Tumepata fursa ya kuzungumza na wahanga wa tukio hili.
Sasa tumekaa pale watu wawili, msichana mmoja na mvulana. Tumekaa pale wenyewe tunarusha rusha nyimbo. Sasa wakapita wale wizi wawili wanafukuzwa huko, sasa kufukuzwa wakapita hapo mbio. Sasa pale tumekaa ndo na simu zetu wakazinyakua vile. Sasa kuzinyakua wao wakakimbia mbio na wengine wanatokea nyuma wakawa wanafukuzana mbio. Sasa pale kufukuzana mbio sasa tena pale tukapiga kelele, wizi wizi wizi.
Tumekaa hapo tupo nausha nyimbo, tukashangaa wavulana wawili wamepita hapo. Baada ya kupita sasa tukajua na wapita njia tu. Tumekaa wakatunyakulia simu Venus na Tecno. Kama siwafahamu. Tulienda kwa shehe huko tukachukua barua tukaenda kituoni kujielezea.
Nao mashuhuda walioshuhudia tukio hili wameeleza mengi ambayo yanatokea katika mitaa yao.
Nilikuwa nimekaa pale kwenye baraza. Nilivyokaa pale kwenye baraza kuna mtu anazungumza naye, nikaona wanaume wawili wadogo wadogo wanapita. Mmoja Betilo ndo maarufu anaitwa Abdi. Lakini majina yao hasa Abdillahi anaitwa Abdillahi Shazili. Huyo Betilo anaitwa Othmani Ali Othmani. Wamepita mbio hapo, wamepita mbio hapo kufika pale wakachukulia simu zao, maana walikuwa wameshika mkononi, wakazinyakua wakaenda zao mbio. Huku kuna watu walikuwa wanafukuza, maana kuona kutoka washaiba, wamemkata mtu mapanga ya mkono hapa na wamempiga jiwe la mkono, kwa hiyo walikuwa wanafukuzwa. Kwa hiyo wamepita hapo mbio. Kupita mbio na wale watu wanapita nao, tukafikira mwanzo wote ndio wezi, lakini baadaye namsimamisha ndo akaniambia wameiba wale, wamemibia mtu na hapa washaiba tena. Kwa hiyo tulichofanya sisi tukatoka tukafuata wazee wao, wamesema washashindwa na watoto wao. Kwa hiyo tukatoka tukaenda kwa sheha, tumefika kwa sheha, tumepewa barua ya kwenda zetu polisi, tumetoka tumeenda zetu polisi. Kwa sasa hivi tumepewa RB, kesi iko polisi. Tunasubiri uamuzi wa serikali utavoamua. Ili sijui tokeo la ngapi, lakini mimi matokeo niliyoshuhudia mwezi huu hili la pili. Kuna mmoja hapo juu msikitini kapigwa mwanamke ana mimba, mimba imeharibika, je, yupo mpaka leo. Kwa hiyo haya matokeo ni yashazoeleka kiufupi. Nataka ichukue hatua kali kama inavyochukuliwa watu wanaobaka, basi na hii pia ichukuliwe hatua kali, kwa sababu mwisho wa siku hapa tutatoa na machongo, tutanguzana ya hera.
Kwa kweli sisi tushachoka na haya matukio, tunaomba serikali watusaidie, ama kama hawawezi tutachukua sheria mkononi wenyewe, tutawapiga na tuwaue. Sasa tushachoka, tushachoka tena tushachoka.
Baada ya kuwasikiliza wahanga wa tukio hili na mashuhuda walioshuhudia tukio hili, tukaamua tuende kwa sheha wa shehia wa Kilimahewa ili kutueleza, je, tukio hili limeripotiwa kwake, ni hatua gani ambayo anaichukua ili kuondokana na matukio ambayo yanatokea hapa katika maeneo ya Kilimahewa.
Nakumbuka leo tarehe 18 mwezi wa pili mnamo saa 7 za mchana walikuja Asia Abdalla na Juma Hamisi kuja kuripoti kwamba wamenyang'anywa simu zao mbili nyumbani kwao Mzambarauni. Baada ya kunieleza hivyo, nikawahoji nani aliokunyang'anyeni? Waliniambia kwamba Salumu Abdalla na Abdillahi Osmani mkazi wa Mzambarauni. Ndipo nikawapa barua ya kwenda kituoni polisi kuripoti. Mpango wangu niliokuwa nao au tuliokuwa tunao kuhamasisha wananchi kuunda polisi shirikishi na wao wenyewe watusaidie wananchi, likitokea tatizo walidhibiti. Nawaomba wananchi, likitokea tatizo lolote wasilimezee mate wala wasilifumbie macho, waje katika vyombo vya sheria, sheria ipate mkondo wake, sio wamalizane huko wao, kwa sababu hili nimefurahi sana nyie kuja nyie, na nimefurahi sana kuja kuripotiwa, lakini mengine hayaripotiwi huku. Utajasikia tu kwamba huyu kaiba, huyu kanyang'anywa, huyu hivi. Sheha hana habari, na sheha anatakiwa yeye aripoti, aripotiwe, aripoti wilayani na sehemu nyinginezo.
Nikiripoti kutoka maeneo ya Kilimahewa ni mimi Rayani Hamad.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.